Dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu ya NBC zimetamatika hapa katika uwanja wa Mkwakwani, na hatimaye Yanga Sports Club ambao wao ni wenyeji wa mchezo huu na hatimaye Yanga Sports Club ambao wao walikuwa ni wageni wa mchezo huu katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga wameibuka kidedea kwa goli 2-0. Kama unavyoona hali jinsi ilivyo hapa katika uwanja wa Mkwakwani, wachezaji hao, lakini pia kitu ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa Mkwakwani sasa hivi ni baada ya mchezaji mpya kutoka TP Mazembe ya DR Congo, Chico Ushindi, kupitishwa katikati ya uwanja kuweza kuwasalimia mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga kuweza kusalimia washabiki wa Yanga Sports Club kwamba anatambulishwa, bwana wewe, hawa ndio washabiki wa timu yako mpya na itakuwa ndo familia yako mpya ya Yanga Sports Club, ukiwa umetilia uzi wa Yanga Sports Club. Walikuzoea kule ukiwa TP Mazembe, lakini leo hii umekanyaga ardhi ya Tanzania na umekanyaga ardhi ya Tanzania na umetilia uzi wa Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndivyo ambavyo zoezi linaendelea, lakini hapa kama unavyoangalia na kuona mtazamaji wa Mpenja TV, wachezaji hao wa Yanga Sports Club wakiwa wanajadili, bila shaka wanapongezana kutokana na kile ambacho kimetokea. Mtanange ulikuwa ni mgumu kama ulikuwa unafuatilia moja kwa moja kwenye Azam TV utakuwa umejionea mambo namna yalivyokuwa, lakini mwisho wa siku unaambiwa mchezo ama mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kutoka sare. Hatimaye Yanga Sports Club leo wameondoka na ushindi wa goli 2-0 hapa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Sisi Mpenja TV tulikuwepo hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote ambacho kwa kinaendelea katika uwanja huu wa Mkwakwani. Mimi naitwa Jane Kishaye, mwenzangu ni Asha Kabuga. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia imara na wa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Vunja Bei, wauzaji wa jezi original kabisa za Simba Sports Club, Tanzania Prisons pamoja na Polisi Tanzania. Unaweza kutembelea maduka yao ambayo yako sehemu tofauti kuweza kujipatia jezi yako ikiwa original na kwa bei nafuu kabisa. GF Trucks and Equipment Limited, hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori na vifaa, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vikali, wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na Sheria Big Boy. Hizo ni shangwe ambayo anapata msemaji wa Yanga Sports Club Haji Sunday Manara Bugatti, yes, kama kawaida yake. Hilo ni vibe ya Bugatti baada ya kuondoka na point 3 katika uwanja wa Mkwakwani. Mtanange ulikuwa ni mgumu kwelikweli, lakini mwisho wa siku wameondoka na point 3 huku wakiwa na magoli 2-0. Kila anayemwangalia hapa wachezaji wa Yanga pamoja na viongozi wao ni furaha imetanda hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani. Haji Sunday Manara akiwa anawapongeza wachezaji wake wa Yanga Sports Club. Unaona pale amepita kwa Makambo Juma Shabani, hatimaye yuko kwa Fiston Kalala Mayele, mfungaji wa goli la kwanza. Shangwe na saizi yuko kwa Jezi Moloko. Shangwe limekuwa ni kubwa sana. Anaendelea kutembezwa Chico Ushindi, mchezaji mpya, ingizo jipya hilo kutoka TP Mazembe ya DR Congo, akiwa na Engineer Hersi anasalimia wachezaji, anasalimia washabiki wa Yanga Sports Club ambao wamejitokeza leo kuja kushuhudia mtanange CoastalUnion dhidi ya Yanga Sports Club. Imekuwa ni siku nzuri kwake sana. Maana amekuja tu anatambulishwa na hatimaye wanaondoka na point 3 katika uwanja ambao umekuwa hauna historia nzuri sana na wao, kwa maana msimu uliopita walifungwa hapa goli 2-0, hapa goli 2-1 hapa hapa, lakini leo hii wao wanafunga goli 2-0 wenyeji wa mchezo CoastalUnion.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana.
Mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana. Tuna huduma nyingine nyingi sana. Tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Oh, in!